Tuliza akili zao kwa mzee Kondo. Wapo walaunga Mwenyezi Mungu awastiri awanusuru, lakini ilikuwa wakifika kwa mzee Kondo, basi moja kwa moja, iwe ni barabarani, iwe ni nyumbani, iwe ni barazani kwake, wanakuwa ni wenye kutulizana. Na hii yote ni kwa sababu ya tabia njema, kwa maana kwamba ilikuwa na desturi kila mmoja kumpa heshima yake. Sasa nukta ya msingi nyingine ni kwamba hivi, katika kuishi kwake hapa, yeye ni mwanadamu. Kama ni mwanadamu hajakamilika. Miongoni mwa mambo ambayo ni ya msingi kabisa, tunatangaza rasmi kwa niaba ya familia na kwa mujibu wa sheria, mtu yoyote ulipo, moja kwa moja mnaelekeza kidole, mlipaji yupo na ni ndugu yake yule pale, Bwana Ali Shabani Mnyani maarufu Mbwinde, atalipa deni hilo, hakuna tatizo. Yule ni mdogo wake marehemu. Lakini pia vile vile, kama ikiwa wewe unadaiwa na mzee Kondo, kwa sababu alikuwa ni kipenzi cha watu, suala la kukopesha kwake ni hali ya kawaida, suala la kusaidia kwake ilikuwa ni hali ya kawaida. Basi ikiwa wewe unajiona ya kwamba una haki ya marehemu huyu mzee Kondo, basi elewa ya kwamba mzee Kondo amefariki, lakini deni bado liko hai. Kwa hiyo unahitajika moja kwa moja kulirejesha hapa hapa duniani kabla ya kufika kesho akhera. Kwa hiyo baada ya haya machache, basi moja kwa moja kwa ruhusa ya imamu mkuu hapa tulete jeneza mbele kwa ajili ya kuswalia. Lakini pia wakati tunaleta jeneza mbele kwa ajili ya kuswalia, sunna nyingine ni kwamba Sheikh Ali kule, Bwana Ali Mnyani, unatakiwa wewe uje kuwa imamu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu.
ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Twende mjomba. Watu na mdadi wote.
Wakipita utaenda kwa pata. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illa Allah.
Tumsalie Mtume.
Rasul Muhammad.
Habibi Muhammad.
Rasul Muhammad.
Nyanyua juu sasa, usiburuze. Inua. Sallu ala nabi.
Rasul Muhammad. Ala nabi. Rasul Muhammad. Rasul Muhammad. Rasul Muhammad.
Wekeni kwenye mapaja.
Rasul Muhammad.
Leta hivyo vibaki. Na majani andaa leta hivyo vile kwa watasema ndani. Ubao eh? Inua inua miguu, inua miguu.
Nyanyua ni miguu hapo.
Yashakuja.
Hata chepe.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Ngoja kwanza.
غزا محمد مولاه سلمه وكلا.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
وملجأنا محمد يوم العواقب تحشر.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
على السماء سما محمد جبريل قال له تقدم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
صلى الإله على محمد والآل كلهم وسلم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. مصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
فإن جودك دنيا
ومن علومك علم اللوح والقلم.
يا ربي بمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ngoja tumalize, ngoja tumalize.
Ya Rabbi bi Mustafa bari maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami.
يا نفس لا تقنطي من زلة، إن الكبائر في الغفران كاللمم.
آمين.
Ya Rabbi bi Mustafa bari maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami.
لعل رحمة ربي حين يقسمها تأتي على حسب العصيان في القسم.
Ya Rabbi bi Mustafa bari maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami.
يا ربي واجعل
Kwanza mtakatana, sheni kidogo kidogo.
Ya Rabbi bi Mustafa bari maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي دائم قاهر قادر عادل فاضل، لا ينام ولا يموت ولا يفوت ولا يحول ولا يزول أبدا أبدا، ذو الجلال والإكرام، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. قال الله تعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخله الجنات فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. ما عندكم ينفد وما عند الله باق، كل شيء هالك إلا وجهه الملك وإليه ترجعون، وكل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. يا Khamis Kondo, يا Khamis Kondo, اذكر العهد الذي يا أمة بنت حواء، اذكر العهد الذي خرجت عليه من دار الدنيا إلى دار الآخر، وهو شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وأن الجنة حق وأن النار حق وأن الموت حق وأن القبر حق وأن المنكر ونكير حق وأن السؤال حق وأن الجواب حق وأن الحساب حق وأن الميزان حق وأن البعث حق وأن الحوض حق وأن القصاص حق وأن الشفاعة حق وأن الصراط حق وأن الحشر حق وأن رؤية الله تعالى في الجنات للمؤمنين حق وأن الساعة آتية لا ريب فيه وأن الله يبعث من القبور وأنك رضيت بالله ربا وحدا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي صلى الله عليه وسلم رسولا. هذا أول منزل من منازل الآخرة وآخر منزل من منازل الدنيا الفانية، كما قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز الحكيم: منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. الآن يأتيك الملكان الكريمان المكلان المحاسبان فلا يفزعاك ولا يهرباك ولا يرودعك ولا يهولاك، فإنهم خلق من خلق الله تعالى. فإذا سألك من ربك ومن نبيك وما إمامك وما دينك وما قبلتك وما إخوانك فقل الله ربي ومحمد النبي والقرآن إمامي والكعبة قبلتي والإسلام ديني والمؤمنون والمسلمون كلهم إخوان، على ذلك خلقت وعلى ذلك حييت وعلى ذلك مت وعلى ذلك نبعث إن شاء الله تعالى وأنت من الآمنين. ثبتك الله تعالى بالقول الثابت. اللهم ثبتها بالقول الثابت. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا في الآخرة. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنات. اللهم اغفر لأهل القبور والمؤمنين والمؤمنات.
والمسلمين والمسلمات، واجعل لهم في قبورهم الضياء والنور والفحشة والسرور والبهجة والحبور والمغفرة على أهل القبور، إنك مالك رب غفور رحيم. دعواء فيها سبحانك اللهم، تحيات فيها سلام، وآخر دعواه والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam as-sadiqul amin. Ndugu zanguni Waislam na hata wale ambao sio Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rahma kiongozi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nina mambo mawili tu basi. Jambo la kwanza, tupo katika makaburi yetu haya ambayo yapo hapa Magomeni Mwenye Mkuu. Nafikiri kwanza kabisa ni jambo ambalo liko wazi, sehemu kama hizi ni sehemu ambazo ni hot cake sana kwa mji wetu wa Dar es Salaam, na hasa katikati ya mji kama hivi. Kwa mazingira jinsi yalivyo, makaburi kama haya yanatakiwa yatunzwe, na wanaoyatunza ni wanadamu kama sisi, wanaacha kazi, wanafanya kazi, na haya ndiyo majumba yetu sisi ya baadaye. Kwa hiyo kama vile ambavyo taarifa ilivyotangulia kwamba zinahitajika sadaka kwa ajili ya usafi na mambo mbalimbali ya eneo hili, basi tufanyeni hivyo kwa nguvu zetu zote. Lakini kwa kuwa tumekuja kuzika, basi pia pale ukitoa sadaka hiyo, ikiwezekana mtolee mzazi wako akiwa yuko hai au akiwa amefariki kupitia katika sadaka hii. Hili jambo la kwanza, na ninaomba panapo hai na majaliwa tuwe ni wenye kutekeleza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa maslahi ya nafsi zetu. Lakini jambo la pili ni upande wa nasaha. Upande wa nasaha tunaweza tukasema ya kwamba umekwenda vizuri, kwa sababu tulipokuwa msikitini, imamu wa Masjidi Madina ndiye aliyeteuliwa kwa ajili ya kutupa nasaha japo hata kwa dakika chache, na alhamdulillah tumepata faida kupitia katika nasaha hizo. Lakini katika kuunga mkono ni kwamba tukumbuke kauli ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ya kwamba udhkuru mahasin mautakum, yatajeni mema ya maiti zenu, wakufu an masawihim, lakini jizuieni kwa kuyasema yale mabaya yao. Jizuieni katika kuyazungumza yale mabaya yao, kwa maana kwamba tajeni yale ambayo yaliyokuwa ni mema, yale ambayo yaliokuwa ni mazuri. Kuna nukta mbili hapa. Nukta ya kwanza, tukiirejesha katika tukio, mzee wetu mzee Hamisi Kondo ni mtu mwema, wala hatuna wasiwasi wowote, kwa sababu sisi ndiyo ambaye tunayoishi naye, lakini pia vile vile mienendo yake kama mzazi wetu, kama mzee wetu, tulikuwa tukiiona. Miongoni mwa hiyo ni kwamba mzee Kondo alikuwa ni mwenye bashasha, ni mwenye uchangamfu, ni mwenye kuwajali wazee wenzie. Lakini pia vile vile mzee wetu mzee Hamisi Kondo alikuwa ni mwenye kujali na ni mwenye uchangamfu na ni mwenye kuwajali hata vijana. Lakini mzee Kondo sisi wote ni mashuhuda kwamba alikuwa anapenda hata kucheza na watoto wadogo ambao wasiojielewa. Hii yote inakuja kwa maana kwamba mzee wetu huyu alikuwa na tabia njema, na kama vile ilivyo katika kauli ya mtume wetu Muhammad sallama kwamba inatosha kwa hali yoyote wanadamu au jamii ambayo unaoishi nayo, basi ikakuhukumu kwamba wewe ni mtu wa peponi au ni mtu wa motoni. Na jamii kama ikisema kwamba bwana, masha Allah, huyu ni mtu wa peponi, basi wewe ni wa peponi. Na jamii kama ikiwa huyu bwana huyu, ukweli ni kwamba Allahu rasulu alam, basi ujue moja kwa moja kwamba ni hivyo hivyo. Kwa hiyo mzee wetu mzee Kondo iwe kwetu sisi ni kigezo, iwe ni kiigizo, kwa sababu yeye ni mwanadamu, si mtume, si nabii, lakini ilikuwa tunaona vile ambavyo jinsi anavyoishi. Kwa hiyo kuhusiana na mzee wetu, alhamdulillah, hatuna wasiwasi nalo. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri katika haya maisha mengine.
Lakini pia vile vile tukija katika nukta ya pili ambayo ndiyo nukta ya mwisho, Mtume Muhammad sallama ametueleza kuwa tuyataje mema ya maiti zetu, alafu kisha tujiepushe, tujizuie na yale mabaya. Yani kwa maana kwamba mtu anapokuwa amekufa, basi tusitaje yale mabaya yake. Tunasema hivi, tuieleweni kauli ya Mtume Muhammad sallama vizuri kwamba ina maana gani. Tunasema hivi, kwa mujibu wa kauli hii ya Mtume hii, pia vile vile inajulisha kuwa hayo mema yenyewe ni mpaka wewe uwe nayo, lakini kama endapo utakuwa na mabaya, sisi tutakusema kwa hayo hayo, kwa sababu ndio uliokuwa nayo. Kwa hiyo tukisema hivi, tuna maana kwamba kila mmoja wetu anapaswa awe na tabia njema, kila mmoja wetu anapaswa afungamane na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja wetu afungamane na mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ili tuje kutajwa kwa mema. Lakini kama ikiwa mema hatuna, basi moja kwa moja tutatajwa kwa hayo hayo mabaya. Hii ndio hatari ambayo inayoweza kupatikana. Ama kwa upande mwingine, kwa niaba ya familia wanatoa shukurani zao za dhati kwa kuacha shughuli zenu mbalimbali na kuja kumstiri mzee wetu huyu. Wao wanasema ya kwamba cha kuwalipa hawana isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipeni. Lakini lilobaki ni jambo moja. Walinipa taarifa kule kwamba inatakiwa tukisha kutoka hapa makaburini tuelekee pale nyumbani, kwa sababu wamepata wao uwezo wa kuandaa sadaka ya chakula. Haina maana kwamba nyinyi mna njaa sana, hapana, bado ni katika mrorongo wa dua, kwa maana kwamba nyinyi mtakapokula kile chakula, basi ina maana kwamba mtamshukuru Mwenyezi Mungu, na baada ya hapo basi kule kumshukuru Mwenyezi Mungu thawabu zitakuwa ni zenye kumwendea yule marehemu. Hilo ndiyo lengo lao. Haina maana kwamba nyinyi mmetoka majumbani mwenu mna njaa, hamna pesa za kula, hapana. Isipokuwa tu ni kwamba bado tuendelee kwenda kumwombea mzee wetu dua kwa kula hicho chakula. Tutakapomshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, basi hapo moja kwa moja thawabu familia wamekusudia kwamba ziende kwa ndugu yetu mzee wetu marehemu. Ama kwa haya machache tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa wale wenye kuyasikia maneno yake pamoja na kuyafuata. Al-Fatiha. Bismillah. Alhamdulillah. Imamu wa msikiti Dirisa, dua. Imamu Sheikh Suleiman, Masjid Dirisa. Sheikh Suleiman August. Kwa mbali eh? Sheikh Suleiman imamu haipo. Alhamdulillah Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana ighfir lana warhamna fa innaka khairul ghafirin. Allahumma rabbana ighfir lahu warhamhu waskinhu fil jannah. Allahumma rabbana ighfir li ahli al-qubur min al-mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Allahumma rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. يا إلهي نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.